Naam boss.
Lile gari la MASOUD KIPANYA ilikuwa ni certified na nani?
Eh? Actually MASOUD KIPANYA hana gari. Alikuwa ni muhuni tu. Samahani lakini mkurugenzi uko hapa.
Ilikuwa ni?
Ni muhuni kwa sababu zile gari zinauzwa dola 600 kule China. Kwa hiyo aliimport akaja akasema amegundua, lakini hamna chochote alichogundua kwenye ile gari. Alikuwa anachanganya tu jamii.
Tuendelee.
Zile gari ni dola 600 China, unaingia unaleta Suzuki Carry electrified au solar panel unaweka. Sasa Masudi hatuna solar concentrating plant. Yeye alitengeneza betri ya solar. Hatuna electric car battery plant. Yeye alitengeneza wapi electric battery? Eh? Hatuna engine manufacturing plant. Yeye alipata wapi engine?
Mbona mkumuuliza mnasema anatumia huko?
Eh? Sasa yeye alichofanya, si unaona alienda kwa waziri akasema nendeni SIDO. Alafu akafikia hapo. Ni kama yule aliyegundua helikopta. Yule Mbeya kule Mnyaru mmoja alitengeneza helikopta yake
Ila anaendesha Sabasaba pale.
ya kunywa pombe. Yaani ile unaweza kukaa kama roji, mkaingia mle mkanywa pombe mkafeel kwamba mmepanda helikopta.
Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna klipu ambayo nilikuwa nimeisikia sasa ikanifanya nishindwe kujizuia kutokana na mambo ambayo mimi mwenyewe binafsi huwa naona ndio neno la Mungu na ndio uhalisia wa mwanadamu huwa yukoje. Sasa klipu hii imenifanya nishindwe kujizuia kwa kuwa mimi mwenyewe baadhi ya vitu kama hivyo nilivyovijua na kufahamu kuwa viko hivyo, niliona ni neno la Mungu ndio uhalisia wa mwanadamu alivyokuwa. Sasa kuna mtu mmoja ambaye amejitokeza, nadhani klipu yake ilionekana huko Twitter, anasema kwamba Masudi aliyegundua lile gari la umeme ni muhuni tu fulani, muhuni tu fulani na ameupotosha umma. Kwanza nizungumzie jambo, mwanadamu mwenyewe, mwanadamu toka ameumbwa asili yake mwanadamu ni mvumbuzi. Halafu pili, sisi Afrika sio kwamba hatuvumbui, ila tuna watu kama hawa. Yule mtu sijajua ni nani, anaweza kawa ni ana cheo fulani, ni waziri, sijajua ni nani, lakini kiujumla hao ndo watu ambao ukishaona ameongea hivyo hadi imefika kwenye public, ujue wana power fulani, wana influence fulani kwenye jamii. Kwa maana hiyo wanatumia ile influence kupotosha jamii. Ndo maana Tanzania tumeshawahi kuwa na uvumbuzi wa aina nyingi. Unasikia sijui mzee kavumbua umeme Songea, kavumbua umeme Njombe, kavumbua umeme wapi, kavumbua umeme wa sumaku, kavumbua kifaa gani, kavumbua sijui kifaa gani Ifunda. Wale wote tungewachukua vile vifaa, tungewatengenezea maabara fulani, tukawanunulia vifaa quality, tukaboresha vile vifaa, tayari tungekuwa tuna vifaa ambavyo ni made in Tanzania. Lakini kwa sababu ya uchawi ambao mzungu alituroga nao, uchawi wa kuamini mzungu anajua kila kitu, uchawi wa kuamini mzungu ana akili, tumekuwa ni watu wa kuagiza hadi vitu vya kutengeneza wenyewe. Unajua kuna vitu ambavyo vinasikitisha. Kiberiti kasuku kinatengenezwa Kenya. Chumvi tunanunua chumvi ya kutoka Kenya. Kuna chumvi inachimbwa Uvinza kule, kuna chumvi bahari ya Hindi pale, lakini chumvi, vitu vidogo sana, kiberiti, chumvi, daftari, hizi daftari, karatasi tunavuna miti pale Iringa kila siku, daftari, rim tunaagiza toka nje. Ni vitu ambavyo Watanzania wenyewe tungekuwa ni watu wenye akili timamu, tungeacha kuwafata falsafa za wazungu, tungeacha kufata itikadi na sera na injili. Mtu mmoja aitumie jina injili za IMF, injili za World Bank, injili za Ulaya, injili za kimagharibi. Tungeachana hivyo vitu, tungekuwa tuko mbali. Lakini unakuta mtu kafanya kitu, kavumbua, kakesha, kafanya hiki, yule mtu anakuwa wanamdiscourage, wanamvunja moyo. Nasi tunajua wenye mamlaka wote tunajua mko kwa makusudi ya wazungu. Kwa sababu gani? Tunajiuliza swali, mtu amevumbua umeme wa sumaku, huu umeme hautumii nguvu, ule umeme ile jenereta yake ya sumaku ile akiwasha pale haipigi kelele, lakini mimi binafsi sijajua kuna nini. Kwa nini mtu kama yule asingefanyiwa, yani akapewa vifaa special, akafunguliwa viwanda, akaanza kutengeneza majenereta yale, akaanza kuwa anayauza, hata kama kukawa kuna hisa fulani, kuna profit fulani ambayo mamlaka zikawa zinachukua, lakini tayari tukawa tuna vitu vyetu. Sasa mwisho yote watu kama hawa ndo mithili ya watu wanaopotosha umma wakisema kwamba hivyo vitu vitakiwi. Hizo ndo tunaziita ni injili za IMF, injili za World Bank, injili za wazungu.
Hivyo vitu ili tuje kuwa wanadamu kabisa, ili tuje kuwa watu ambao sasa tutaishi, kwa sababu mwisho yote tunakuwa tunaishi kwenye mazingira ambayo tunagalamika vitu kwa pesa kubwa. Kuna mtu mmoja alibadili gari kutoka gari la mafuta akaliweka lile linatumia mafuta na gesi. Na Tanzania tunalalamika mafuta yako bei juu, mafuta yako bei juu. Tuna gesi Mtwara, tuna magari ya Dangote anatumia gesi, malori yake Dangote anatumia gesi. Kwa nini tusingebadilisha magari yetu yote yawe yanatumia gesi? Tuchukue gesi ya Mtwara, tubadilishe sheli za mafuta ziwe za gesi. Lakini watu kama hao mnawazima kimya kimya, ili mwisho wa siku wapigaji muendelee kupiga. Mimi nachoweza nikasema hawa ndo viumbe wanaopelekea Afrika, Tanzania na Afrika tuwe watumwa daima wa wazungu. Yaani kuna watu mnachodhani nyie injili ni kule kunena kwa lugha. Oh, koria masaka, koria masaka, ikorokoro. Yale mambo ni ukichaa ule na uchizi. Na ndio maana nyie hata wazungu wakiwaona mnavyonena kwa lugha wanajua huu ndo uchizi tuliowaletea. Injili sio hiyo. Biblia kabisa kabisa ilitutaka tuwe ni watu wenye ufanisi wa kiwango cha juu, wenye namna kadha wa kadha. Sasa mimi naongea kwa sababu mimi mwenyewe nimejaribu kuunda speaker tu za kawaida, mid range speaker, high mid range speaker ambayo niliunda kwa ufurukutaji hapa na pale. Lakini najiuliza tuna sababu gani kama serikali ya Tanzania ina pesa nyingi, mimi raia wa kawaida kwa pesa za kuokoteza okoteza nimeunda speaker. Tuna sababu gani ya Watanzania kuwa wanaagiza speaker China? Okay, yule mtu kasema, bwana, tuna kiwanda wapi cha solar battery? My dear, hata unaosikia hao China sio wanatengeneza speaker, sio vitu vyote wanatengeneza wao. Viko viwanda vya kuassemble, kukusanya, kuunganisha vitu. Wanachukua tu speaker yenyewe iliyotengenezwa, wanachukua crossover, wanachukua tweeter, wanaunganisha. Viko viwanda vya kuchonga maboksi, boksi tu la speaker peke yake China unaweza ukalinunua. Lakini kwa nini ununue boksi China wakati tuna MDF hapa Tanzania, tuna gundi ya moto hapa Tanzania, tuna soda wire, tuna gani hapa Tanzania? Kwa nini ununue boksi moja kwa moja China? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi kama kweli tungekuwa wanadamu halisi, tungekuwa wanadamu halisi kabisa, tungetafuta kuvibrandi, tungetafuta kuvitengenezea viwanda vyovyote vile. Lakini mimi niseme hivi ninavyoongea leo, naongea mithili ya mwenda wazimu, na najua hata mnaonisikia, iwe wenye mamlaka msio na mamlaka, mtanipuza. Lakini mimi nina mpango wakati fulani, nina mpango wa kuja kuanzisha taasisi itakayokusanya wavumbuzi. Kila mtu aliyewahi kuvumbua chochote aje pale na uvumbuzi wake tuuboreshe, na kile kitu tuanze kukiuza ndani ya Tanzania. Hatuwezi kuwa watumwa kila siku. Yaani kuna watu wamevumbua vitu lukuki, hivi vitu kama power mixers tungekuwa tununui nje, tungekuwa tunanunua Tanzania. Mwisho wa siku vitu tunanunua nje vinaingia kwa kodi kubwa. Unanunua kitu bei ndogo kinakuja kuingia kwa kodi kubwa. Mtu amegundua kitu Tanzania, tunaanza kumdiscourage. Mimi niseme Masudi, big up sana, mzee ambaye nilienda kule Kawe, niliwahi fika hadi nyumbani kwake, aliyegundua umeme wa sumaku, big up sana. Achana na hao ambao wanaongea lugha za kishetani na za kukatishana tamaa, kwa sababu wao usomi walionao ni usomi wa vyeti, lakini uhalisia wa Biblia hii, usomi ni akili, ni akili kubwa ya kufanikisha mambo, ni maarifa, unafanya nini. Na mimi ninachoweza nikasema ni kwamba mtu kama wewe Masudi ulijaa roho, tena roho wa Mungu. Ndio Biblia inachokisema, roho wa Mungu alivyowajaa watu, walikuwa wavumbuzi, walifanya kazi mbalimbali. Roho wa Mungu kazi yake hakuwa kubwabwaja rikorokorokoria basaka. Roho wa Mungu kazi yake ilikuwa ni kufanya mambo yanayorahisisha mambo kadha wa kadha kwenye maisha ya watu, kwenye jamii. Hatimaye watu wakasema, ila wewe kweli Mungu amekutumia. Ukisikia mazingira watu wanasema Mungu amekutumia, ujue kuna jambo umelifanya limegeuka kuwa msaada kwao. Ndio maana leo tunasema Mungu amekutuma au Mungu amekutumia. Huyo ndio roho wa Mungu. Sasa kuna watu wanasema hubiri injili mtumishi, achana na hayo mambo ya kusifia kina MASOUD KIPANYA. Hapana, mtu aliyefanya jema anatakiwa asifiwe. Sisi wa Afrika hapa tulipo leo tusingekuwa hivi, tusingekuwa hivi. Nimekwambia magari ya Dangote, malori yanatumia gesi na anatembea kwa kutumia gesi. Kuna mtu alibadilisha gari la mafuta kwenda la gesi, watu walimkosoa wakamwambia, bwana changamoto sheri za gesi. Tuna gesi Mtwara, hizi sheri zote zibadilike, tuache kuagiza mafuta, sheri zote zibadilishwe ziwe za gesi. Tuchukue gesi Mtwara, tuanze kwa hawa wenye sheri wote, tuambie mafuta mlionayo hayo hayo mtauza, yakiisha gari zote zinabadilika kuwa za gesi. Tuna gesi Mtwara, ile gesi tuitumie. Magari ya Dangote yanatumiaje gesi? Si tunaendelea kuagiza mafuta nje kwa bei ya juu.
Tunaishije? Si tutakuwaje binadamu? Sini tutakuwaje binadamu? Tunakuwa kama nyani, tunakuwa kama nyani. Vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya nchi yetu, mtu anavumbua ili tuvitumie hivyo. Mwingine anasema hapana, hapana. Tunajua kwamba lazima kwa vyote vile ninyi mna faida. Kama hamna faida, chukueni yule aliyevumbua gari la gesi. Kama hamna faida, kama kweli hamna faida, chukueni yule aliyevumbua gari la gesi. Chukueni hizi sheli, amuruni kwamba bwana, hizi sheli zote sasa zinakuwa za gesi. Tuna gesi Mtwara, ile gesi itumike, hizi sheli zote zigeuke kuwa sheli za gesi, tutumie magari ya gesi. Kwa nini tuagize mafuta bei ghali wakati tuna gesi? Hii gesi tunaweza tukauziana hata 500, hata 1000, kwa sababu ni ya kwetu, ni ya kwetu. Hiyo 1000, hiyo 500 ni gharama ya kusafirisha, ni gharama ya uchimbaji wa hiyo gesi, kuitoa kule kuileta kwenye sheli. Lakini vitu hivyo vinawezekana, vinawezekana. Tusianze kuishi maisha fulani kana kwamba si ni nyani. Hapana, ni kweli mtatuzuia tuongee, lakini hapana, tunaumia kwa vitu ambavyo ni makusudi. Haya, yule aliyegundua umeme, jenereta la sumaku, yule, yani sijui nisemeje. Unajua si Waafrika, sio tulilogwa, si aliyetuloga bwana, sio aitulogalogaje sisi, lakini mimi niwaambie hapana, Mungu sio huyo bwana, Mungu sio huyo, Mungu sio huyo, Mungu sio huyo, afu Mungu sio huyo, uongozi sio huo huo mnaofanya huo. Mnataka Tanzania tuwe mashetani. Ila mimi nawaambia, ikiwa Mungu atanipa neema, nitakuja kuanzisha hiyo taasisi, na yeyote atakayenikatalia kusajili hiyo taasisi, taasisi ambayo itakusanya wavumbuzi na kuanza kuviassemble vile vifaa, kuvitengeneza viwe bora na baadaye kuanza kuviuza kwa wananchi. Atakayekataa yeyote, awe ni mtawala awe ni nani, mimi nitajua huyo kwa vyovyote vile ni kibaraka wa wazungu, kwa sababu wao wanavyokuwa kwanza wao wameshatuchukulia sisi ni shamba la bibi, ni soko la kila wanachotaka kuuza, vitu feki, vitu gani wanatuuzia sisi. Kwa nini sisi tusianze kupima wenyewe? Kwa sababu hata uvumbuzi una stage, mtu anaanza kuunganisha vifaa vya watu, baadaye yeye mwenyewe anaanza kuona walifanya fanyaje kifaa hiki kikatokea, anaanza kuviunda vifaa yeye mwenyewe. Haya mambo yote ni mambo ambayo tunaweza tukayafanya. Waafrika sio kwamba hatuna akili, akili tunazo, lakini wazungu walileta elimu yao ili watuharibu. Nimekwambia tulikuwa na practical education, mtu unafundishwa kuponda nyengo, unapulizaje moto, unapondaje nyengo, lakini mzungu akaja akatufundisha theory education ambayo unasoma kuhusu chloroquine, you don't know inakuwa extracted vipi, inatengenezwaje, they mix with what, yenye kazi gani. Hata ukisoma unasoma tu maenzi ya mapana. Maisha sio hayo, ubinadamu sio huo. Turudi katika ubinadamu ambao Mungu alituumba nao, turudi kwenye ubinadamu ambao Mungu alituumba nao. Ubinadamu, ubinadamu, ubinadamu sio huo. Kutoka 31 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, ili abuni, agundue, avumbue, aunganishe, unganishe, akeshe usiku na mchana. Msitokee watu ambao mmejazwa roho ya kishetani, mnaanza kupinga. Roho wa Mungu kazi yake ilikuwa ni kubuni, abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Shaba ndo hivi hivi, shaba, chuma viko karibu, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yoyote, na kuunda magari, na kugundua jenereta la sumaku, na kugundua vifaa mbalimbali, kwa sababu ile jenereta la sumaku lingeturahisishia, tungeacha kulipa umeme. Umeme huu tunaolipa unit sijui 300, pesa nyingi tunalipa unit, wakati kuna wavumbuzi kadha wa kadha wamevumbua umeme, lakini tu akionekana mtu kavumbua hiki, mnamkuja anafanya hiki. Haya, hayo yote tufanye hayo, hamjayaona. Tuna gesi Mtwara, tuache kutumia mafuta kwa bei ya juu. Tuna gesi Mtwara. Mimi nawaambia vyovyote vile, wewe labda ukatae hatuna gesi Mtwara, alimadam tunayo. Kuna Mtanzania aligeuza gari la mafuta kuwa gari la gesi. Hivi sio weusi, tutabaki kuwa watumwa wa wazungu hadi lini? Tutabaki kuwa watumwa wa wazungu hadi lini? Yaani kila mtu, kila Mwafrika anayejaribu kuinuka na kufanya lolote anazimwa. Haya bwana, mimi niseme kwanza, ongela, big up sana MASOUD KIPANYA na wote mliojaribu kugundua. Na ikiwa Bwana atatupa neema kwa njia yoyote, sinachojua huyo mliyejazwa naye ndio Roho wa Mungu. Bwana akitupa neema kwa njia yoyote, tutatafuta watu kama ninyi, muwe ndo moja kati ya watu wenye sauti kubwa, wenye power kwa namna kadha wa kadha, na vitu vyenu kuvitengeneza, kuvirekebisha, kuviblandi, Kwa sababu mwisho yote South Africa wanatengenezaje magari? Tunasikia South Africa wanatengeneza magari. Kwa nini mtu Mtanzania tu akitengeneza gari la umeme mnaanza kumchallenge kufanya nini? Yaani kuassemble, hata kuanza kutumia vitu vya mtu, kutumia kapasa za mtu, kutumia rectifier za watu, kutumia transistor za watu, kutumia diode za watu, ukaassemble, baadaye unaanza kupata akili. How do they make diode? How do they make transistor? How do they make rectifier? How do they make 1 2 3 crossover and things like that? Unaanza kuconnect mwenyewe na kutengeneza vya kwako. Kwani Waafrika tunakuwa ni watu ambao always tunajiandamine? Yani mtu akijaribu tu kuinuka unamwandamine, akijaribu kuinuka unamwandamine. Huyo ndo shetani aliyetuloga Waafrika. Yani shetani aliyetuloga Waafrika ni akijaribu tu kuinuka mtu unamwandamine, mnamzima. Kwa sababu mwisho yote hata watu ambao walikuwa potential kwenye nchi zao, watu kama akina Patrice Lumumba, hawakuuawa na watu wa mbali, waliuawa na watu wa karibu yao sana. Yani akijaribu tu kuinuka mtu yoyote mnamuandamine, mnampiga, mnampoteza, anapotea angani kwa angani, haijulikani chochote. Mimi nasema asante Bwana wa majeshi sana wakati unakuja, ikiwa nitaendelea kuwa hai, watu kama hao watakuwa ndo watu wenye sauti kubwa zaidi duniani. Wewe unasema acheni kuhubiri hayo mambo, acheni kusifia watu, hubirini Biblia. Hii nimesoma Biblia hii, nimesoma hii ni Biblia. Nimesoma Kutoka 31 mstari wa kwanza, kasome na wewe. Mimi niseme wenye mamlaka, hizi maslahi za wazungu zina mwisho, hizi maslahi za wazungu zina mwisho. Kwa sababu mwisho yote wameshatuchukulia sisi ndo soko la bidhaa zao. Sisi ndo soko na kuna gari kama hilo Mchina ametengeneza. Kwa hiyo Mchina kitu akifanya Mchina kinakuwa ni cha kweli, akifanya Masudi cha uongo sana. Nyie watu acheni kupotosha umma, nyie ndio mnaopotosha umma. Hivi mtu amejaribu kuvumbua helikopta, mnaanza kumwambia ile helikopta ilikuwa tu ni pa kunywea pombe za kienyeji. Nyie watu hivi mna roho gani za kishetani? Nyie watu mna roho gani hizo? Kwa sababu mwisho yote hata kama yule mtu helikopta ile ingemuua, hakuna kifaa, hakuna uvumbuzi. Unasikia mtu wa kwanza kutengeneza kompyuta ilikuwa ni kubwa kama chumba, lakini kompyuta sasa hivi imekuwa reduced, tuna ka laptop, unaelewa? Lakini mtu alianza na jitu kubwa, jumba kubwa kama chumba. Yani tatizo wa Afrika tunajiandamine, sijui tumelogwa na nani. Ila mimi niwaambie kwa vyovyote vile, saa inakuja na sisi tutakuja kuwa watu binadamu ambao tunavumbua mambo, tunafanya mambo na wengine wanaiga kutoka kwetu. Sisi sio nyani, sisi ni watu, sio nyani, sisi ni watu. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake. Kila kilima na mlima utashushwa na kila bonde litainuliwa. Heri kila mtu afae, atoswae na aumizwae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake za kuishi kwenye dunia ambayo yenyewe kazi yake ni kukatisha tamaa kwa kila jitihada unayofanya. Maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha.